Tulipewa usafiri wa ungo.
Mkiwa wote wawili na yule mwenzio?
E, tukiwa wote wawili.
Wakati huo mnakutana na misukule, si ndio? Yaani wewe ulijisikiaje?
Wanaitwa misukule wale, unaona. Yule mzee sasa akawa anatutambulisha pale, akatokea ako kazee kakatuambia, vipi vijana wangu, alichukua dawa akatupaka usoni, tukaona jumba zuri tu, tena jumba la kifahari.
Iyo Mr. Disclose Brown Silas ndani ya Kitunga ni kilomita 120 kutoka Mwanza hadi kufikia hapa kijijini. Kuna jamaa moja hivi alipotea ama alijikuta kwenye mazingira ya kutatanisha, I mean kwenye mazingira ya kishirikina. Mambo vipi?
Safi bwana, kwema kabisa.
Kwema? Hebu waambie watazamaji unaitwa nani?
Naitwa Musa Geradi Ndarahwa Ndimila, natokea Kitunga hapa hapa na nimezaliwa hapa hapa Kitunga. Pita pita za maisha yangu nilikuwa nasoma, nilikuwa sekondari, mali ya sekondari pale, nikakoswa ada, ikabidi niondoke hapa Kitunga, nikaenda sehemu za Mwanza kupeleka mkaa. Nikatokea pale Mwanza kupeleka mkaa, nikauza mkaa, nikaona kwamba ngoja niende wapi, Misungwi. Kulikuwa na poli kule Misungwi. Nilipofika Misungwi nikazama sana kimaisha, nikawa sina pesa kabisa, kwa sababu pesa zangu walikuja jamaa wakachukua mtaji wangu, nikaishiwa kabisa, ikabidi niende porini kukata tena mkaa, unaona.
Kazama kivipi?
Sasa nikakata mkaa, nikakata mkaa, mkaa wenyewe nikaibiwa tena, nikaibiwa kama majunia matano hivi, ikabidi nikateremka kwenye kijiji. Kuna kijiji fulani kinaitwa nani, Wisengere, unaona. Sasa pale Wisengere nimekaa kama miezi miwili, unaona, nikakaa sana sana mpaka ikafikia kipindi nikakoswa hata chakula. Tulikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa nani, Benjamini. Tukawa tumelala tu kwenye kajumba fulani. Siku moja kakatokea kazee kakatukuta tuna siku kama tatu hatujala.
Mlikuwa porini?
Tulikuwa kijijini pale senta kwenye ka kibanda fulani tumelala. Kakatokea ako kazee kakatuambia, vipi vijana wangu? Tukakaambia mzee, yani tuko hoi bintaba, ni hatuna chochote, tuna siku tatu hatujala. Unaona. Kakatuambiaje, twendeni tukale. Tukasema twende wapi? Twendeni kwangu tukale. Ikabidi kale kazee tukakafuata. Kufika kule nyumbani kwake yule mzee, yani kajumba ni kama vile kavichaka fulani, yani kitanda mle kwa ndani kinaonekana. Tukamuuliza yule mzee, vipi, mbona kitanda chako mpaka nje tunakiona, unalalaje hapa mzee?
Mazingira mzee yalikuwaje? Yani kwenye ile nyumba kulikuwa na watu, population ya watu, ama mlikuwa porini bado?
Amna, tulikuwa tumeshatoka nani porini, halafu na kwenye kasenta pale tulikuwa tumetoka kidogo, kenyewe kalikuwa kanakaa pembeni na nani na senta.
Asante.
Ehe, kwenye li nani li mti ili kubwa ili linaitwa li nani li mbuyu, unaona. Ikabidi tukamuuliza yule mzee, sasa mbona unaishije hapa? Mzee yule akatuambia, hapa mbona naishi vizuri, tena kuna nyumba yangu nzuri tu, ninaishi bila wasiwasi. Yule mzee tukashangaa sana. Yule mzee akataka kutuonyesha na alichukua dawa akatupaka usoni, tukaona jumba zuri tu, tena jumba la kifahari.
Yaani mkajikuta kwenye jumba ambalo la kifahari, wakati mlikuwa kwenye jumba ambalo sio la kifahari.
Sana kabisa.
Je, hebu tuambie ilikuwaje?
Sasa pale tulipoingia mle ndani tukakuta kuna watu kama vile walio nani wanaitwa misukule wale, unaona. Yule mzee sasa akawa anatutambulisha pale na akatuambiaje, sisi tulikuwa na njaa, akatuambiaje, sasa nyinyi mnatakiwa mfanyeje? Tutoke sasa hivi niwapeleke mkale kwanza. Yule mzee tukamwambiaje, sasa tutafikaje wakati senta ni mbali, tena kwenye ile senta ya pili ile kubwa.
Ngoja, wakati huo mnakutana na misukule, si ndio? Yaani wewe ulijisikiaje?
Ah, si tuliogopa sana. Si ilikuwa ni mara ya kwanza kuona nani misukule, tuliogopa sana.
Na yule mzee alitutoa hofu, msiwe na wasiwasi, na hawa ni watu wangu waga naishi nao. Tulimwamini tu kwa vile maisha yetu yalikuwa yamepigika vibaya, tukaona labda utakuwa ni msaada wetu.
Okay, ilikuwaje sasa baada ya kumuuliza senta ni mbali?
Mzee akasema hamna shida, tutachukua usafiri wangu. Unaona, usafiri wangu tutachukua usafiri kama fisi mbili hivi. Tukajiuliza yani wakati hatujawahi hata kuiona fisi kwamba iko kwa karibu, alafu ndo tunaambiwa kwamba tupande juu ya fisi. Tukasema haina shida, kwa vile na sisi bwana tumeteseka sana, tuna siku 3 hatujala. Akatupa ishara ya namna ya kukimbiza, mwingine ndo akawa anakimbiza ile fisi moja, mwingine akambeba kwenye fisi. Tukaondoka kwenda senta. Ikawa kama vile upepo tu unapuliza kale kazeti, kustukia tu tumefika senta. Tulipofika senta, kakatuambia tuingie kwenye hoteli. Kwenye hoteli sasa kakatuambiaje, muwe mnapiga tu kelele ya nguvu kabisa, kama mnahitaji kufanyeje kuletewa chakula, msiwe mnatoa sauti ndogo, mtaonekana. Tukawa tunapiga tu kelele, yani wewe ukimaliza tu chakula unasema tu, mzee, mimi huku tayari nimeshamaliza. Kana kuletea nyama, wali, nini.
Kwa nini mliambia mpige kelele?
Zile dawa zake waga zina mkipiga kelele hamuonekani, ila mkiongea kwa utaratibu mnaonekana, watu wanawaona. Tulikuwa tunapiga tu kelele kama kawaida, na chakula anatuletea mzee, tunakula. Tuliposhiba tukamwambia tayari tumeshiba. Halafu na wale wengine sasa waliokuwa wanapita mle ndani ya hoteli, tulikuwa tunatega hata mguu, anajibamiza, anaanguka, anasema hapa nimejikwaa, anaangalia hamna kitu chochote. Wakati hatuonekani na sisi tunacheka tu kwa sauti kabisa ili kusudi tusionekane. Unaona? Ikabidi sasa tulipomaliza pale, mzee akatuambia turudi wapi? Nyumbani. Tumerudi nyumbani, kufika nyumbani kwake pale ndo akawa anatugawa kazi za kufanya. Ilikuwa kama usiku tena, akatuambiaje tufate mboga kwenye mwamba. Sasa tulipewa dawa, yani mkifika pale kwenye mwamba mnafanya mitambiko. Mkimaliza mitambiko hiyo utaona kamlango kanafunguka kwenye mwamba. Mimi ndo niliyesondwa na yule mzee kwamba mkifika pale utaingia utafata wale wanyama niliowaomba. Tukapewa usafiri wa kwenda kule kwenye mwamba sasa. Wakati huo tulipewa usafiri wa ungo.
Mkiwa wote wawili na yule mwenzio?
Tukiwa wote wawili na mwenzangu. Tukapaa kwenye ungo, na mawasiliano tulipewa kama vile ngirishi wanaita wa nani.
Yaani ngilishi I mean wanamaanisha hilizi kwa Kiswahili.
Hilizi.
Okay.
Unaona. Tukaondoka sasa kwenda pale kwenye mwamba. Kufika pale kwenye mwamba tukapiga ishara aliyotuambia huyo mzee, tukapiga ishara, tukapiga ishara, mlango kweli ulifunguka. Na ule mlango na mimi niliingia mle ndani ya jiwe hilo limwamba. Nilipoingia nikaona vitu vyote vya hapa duniani.
Wakati huo mliondoka mkiwa wawili, na ndani ya jiwe mliingia wawili ama uliingia mmoja?
Niliingia mimi peke yangu kwa sababu mzee ndo aliyeniambia kwamba wewe utaenda kuingia na hao wanyama nimewaomba, utafika tu wakikuona lazima watakupa.
Ikawaje?
Sasa nilipoingia mle nikafika nikasimama nikawaona watu, yani watu wote kama unavyoona tu hapa duniani walivyo, na wanyama wote wa hapa hapa duniani, vitu vyote, maji, nini, kila kitu. Sasa niliposimama pale kulikuwa na watu wawili waliniletea kama hao wanyama wanaitwa nungunungu.
Nungunungu.
Wawili. Nikaletewa, nikaja nikapewa. Sasa nilipojaribu kugeuka hivi nirudi, mlango nikaukoswa. Nimesimama mle, nimesimama mle, mara ile hilishi yangu ikafanyeje? Ikaongea. Nikasikika na mimi nikaongea na yule mzee nikamwambia mbona mlango siuoni?
Mzee huyo ndo anamwambia?
Kwenye ile Hilizi.
Hilizi.
Sasa yule mzee akaniambiaje? Njoo tu pale pale ulipopitia.
Aliponiambia hivyo nikauona kweli mlango, ndo nikatokezea sasa. Nilipotokezea tu hivi kutoka tu nje kugeuka hivi nyuma, nikaona tena mwamba tu, hamna chochote. Ikabidi tu niende pale kwenye nani, kwenye ungo wangu, na mwenzangu nikamkabidhi ile nyingine nani nungunungu, akaibeba, tukaondoka kwa ungo tena mpaka pale nyumbani kwa yule mzee.
Wewe ulijiamini vipi hadi ukatumia hicho kitu?
Nilijiamini kwa sababu ya ugumu wa maisha, halafu yule mzee alinisaidia sana kwa namna ya kunifundisha kwamba tulipewa kama semina vile.
Kwa namna kuendesha ungo, si ndio?
E.
Okay, ikawaje?
Tukawa tunatumia tu, tulipofika pale nyumbani wale nungunungu tukawatengeneza nyama, tukawa tunatumia tu. Baadaye sasa yule mzee akaniomba.
Kwa hiyo hapo ulipo ulishawahi kula nungunungu, si ndio?
Sana kabisa.
Eti eh? Okay, akakuomba mzee?
Akaniomba yule mzee kwamba usiku wa leo tunaomba tuende nyumbani kwenu, mtoto anaumwa tukamsalimie mtoto wangu.
Na wakati huo ulikuwa una familia kipindi hicho na unatoka unaenda msituni?
Nilikuwa na familia ya mtoto mmoja.
Okay, eh.
Akaniomba yule mzee kwamba tuondoke tuje huku nyumbani kwa ungo usiku. Na nikakataa kwamba labda nikiondoka kuja huku nani kijijini usiku tena nakuja kwa ungo, lazima wale wa nani wachawi wa huku wataniona. Halafu watanihoji labda wewe umekuwaje na umepata ujasiri gani wa kuwa na wewe unatembea kama tunavyotembea sisi. Unaona, ikabidi yule mzee nikagoma.
Taarifa ya mtoto kuugua ilikuwaje? Nani aliyekupatia taarifa? Mzee alijua ama ilikuwaje?
Taarifa walinipigia simu wa nyumbani kwamba mtoto wako huku ni mgonjwa sana, anaumwa sana.
Ikawaje sasa?
Ikawa sasa yule mzee nilipompa ile story kwamba mtoto wangu anaumwa, mzee akasema ah, hiyo haina shida, we usiku tutaenda. Nikamwambia sasa tutaenda kwa vipi? Mzee akasemaje, tutaondoka tu kwa nini? Kwa ungo, usafiri mzuri tu, tutaenda kama dakika ngapi tu, dakika 7 tutakuwa tumeshafika kijijini kwenu huko. Halafu tutamsalimia mtoto. Ikifika tena usiku tu huo kama saa 8 vile tunaondoka, tunarudi nyumbani usiku huo huo. Sasa nikamwambia sasa tukikuta wale wachawi wa huko wamekaa kwenye njia tutafanyeje? Yule mzee akasema kwamba mimi ni mganga mdogo ila ni mchawi mkubwa. Sasa haina shida, wewe usiwe na hofu. Hayo mambo yote mimi kwanza huko nitakutambulisha kwenye nini? Kwenye nani? Kwenye mabanga ya uchawi. Nitakutambulisha kama mjukuu wangu. Nikamwambia mzee, hilo sawa linawezekana, ila sasa mimi nilikuwa bado sijajiandaa kwa hilo. Nikamwambia kwa sababu najua kwamba ukijiunga lazima utatoa nini? Utatoa kafara. Sasa yule mzee akasemaje, we haina shida, mimi niangalie mimi kama kafara mimi nilishagatoa. Unaona, ikabidi yule mzee nikamkatalia, nikasema kwamba ngoja nijifikirie. Ehe. Sasa kabla ya kujifikiria pale, ikabidi niondoke pale kwa yule mzee. Kuondoka pale kwa yule mzee nikarudi tena porini. Nimekaa porini, porini nimekaa sana. Mara sasa yule mzee akawa ananitokea mle porini. Anaponitokea ananiambiaje, kwa nini kijana wangu umenikimbia na bado nilikuwa nakuhitaji na kila kitu nilikuwa nataka nikukabidhi na wewe uwe mkubwa kama mimi. Unaona. Sasa yule mzee bwana nilimkatalia sana. Mzee akawa ananitokea anaondoka, ananitokea anaondoka. Siku moja
Wakati huo mwenzio, kwa sababu mlikuwa wawili, mwenzio alikuwa wapi?
Mimi yule mzee sijui sasa ile damu sijui ilipatana sana, kwa sababu mwenzangu alikuwa mwenyewe alikuwa na uoga sana. Mimi ndo nilikomaa sana kuwa nafanya vitu vyake ambavyo alikuwa anahitaji sana.
Okay, ikawaje sasa?
Sasa ikafikia kipindi tena yule mzee akanitokea mara ya mwisho sasa akanitokea akasema hivi.